Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adai anatakiwa awe ni mja ambaye mwenye kusubiri, kwa sababu atakuwa na ndoto zake ambazo alizoziweka katika maisha yake mpaka afike siku ya mwisho ambapo ataondoka duniani. Lakini katika ndoto hizo kutakuwa kuna njia ambayo yenye kona nyingi na milima na mabonde. Yote hayo inabidi aende polepole na ili aweze kuvuka, na akishindwa kuvuka basi yeye si dai. Dai anakuwa anachaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiona mtu ameanza kazi ya udai alafu ikafika in between akaiacha kazi ile njiani, mja huyu hakuchaguliwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo inatakiwa uwe na subra mpaka ufike mbele ya safari yako. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipigwa mawe, aling'olewa meno, lakini hakuvunjika moyo mpaka akafika siku alipoondoka duniani. Na wewe ndugu yangu ambaye ni dai au daia, jitahidi kuwa na subra katika wakati wote ambao unapopata challenge za aina yoyote ile, kuwa mwenye kusubiri, lakini inshallah ndoto zako utazifikia. Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Uje ujumbe wa leo Jumamosi, na kutakia kila la kheri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.